Bana, sasa kuna huyu jamaa ametokea Russia. All the way from Russia akaenda mpaka Ghana, then from Ghana akaland in the capital city of Africa, Nairobi, Kenya. And what he did is terrible.
Ni mbaya.
The guy alikuwa na mission moja, smash and kill, yani ni kupita na yeye na kumwachanisha.
Women are the easy, the most available commodity that anyone can get. One eye, one leg, one ball.
Ya kushangaza, hata jamaa akuachanisha wa kanisa, anaenda anapita naye kama avieta.
Wajir, asanteni. Hey! Pole pole pole.
Speak English very little.
Are you good in English?
I don't understand.
You don't understand.
I don't speak English.
But mine am good in English. My brother, you want to marry that lady?
What?
You want to marry this lady?
Sorry? It's my friend.
Your friend?
Yes.
Yes, she is a good girl.
I don't understand.
She is my daughter.
Speak Russia, please, Russia. Russian language.
Oh, Russian.
Russian.
I'm not good in Russian, my brother. Well, how do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Your daughter?
My daughter.
Come with me.
Nakwambia jamaa hakuwa na test ama hakuwa anachagua wala kubagua, hata wenye watoto walipitwa na yeye. Hala.
What's your name?
Thank you.
Oh, thank you.
Yeah.
You live here?
Yes.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going?
We're going back home.
Back home?
Yeah.
I would like to see you in the evening.
Maybe exchange contact.
What's up?
Yes.
Hello, how are you?
Fine, thank you. I'm Joy.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you.
Yes.
Yeah?
Yeah, my name is Vyacheslav.
Jesse.
Yeah, Jesse.
You're saying your name is?
Vyacheslav.
Hey, that's a hard name to capture.
It's Russian now.
You walk around.
What?
You stay around.
Yes, I stay no far from this place. 5 minute walk.
Okay. So where are you going?
City Mall.
Huh?
City Mall.
To take a walk.
What?
You are just taking a walk.
No, I live here.
Oh, wow. Okay. I can walk you around. I'm free.
What?
I'm saying I'm free. I don't have anything to do.
Ah, maybe later. See you later.
Yeah. Okay.
Are you married?
No, I'm single. And you?
No.
You're single?
Yeah, I'm single.
07. What's your number?
How old are you?
Mchezo yako upeleke kwenye utapeleka.
Baada ya histori kutokea ama hizi videos kuonekana, Wakenya nao wameongea na swali ni moja. Wanajiuliza, je, kwani mademu wa Kenya wako cheap design gani? Hii hapa maoni yao.
Women are the easy, the most available commodity that anyone can get. One eye, one leg, one ball, one kidney. Na rasa ilishutiwa nusu ikaanguka. You will still get a woman. And that time you're a pygmy and you only see black and white.
Na uko na halitosis na shida ya kunyamba. Na utapata mwanamke bado. Huwezi kosa mwanamke hii dunia. Aje. Bro, you will miss a lion, you will miss a cat. Even a dog is harder to get than a woman.
Na vile huku mumetuwekea standards, mumetusetia standards, eh? On who to date, eh? And who should marry what. Standards mumetuwekea za juu, za juu, za juu, jamani, jamani. Eh? Kwani kuliendaje? Standards zimekuwa standards siku hizi bana. Ah. Hey. Yani wacha tu nibaki hapa mahali naheshimika, napendwa for real. Hata nikitaka kuforce issues na force, na hakuna mahali mtu wangu ataenda. Nyinyi na hizo mastandards zenyu mumefika wapi? Na ndio huku mumeanikwa kila mahali, yani muna na mko na bidii mwende mpaka wengine wapeleke watoto nyumbani ndio warudi, wengine waende wavae the best outfit they ever have. Hey! Na si mumeaibishwa jamani, wanawake, tusichana, na standards zenyu mnashindanga mkituwekea hapa. Oh, oh. Hamna hata haya. Nisikie tena mtu hapa akikuja kuniambia nyef nyef nyef. Taona.
By now niko sure umeona the Russian guy ama mzungu mwenye ameanika mademu wetu, wamama, mabibi, hachagui habagui. Na kitu ningependa kuambia wanaume, mpatie wanawake wenu pesa because mnagongewa na wazungu. Number 2, ningependa kujua kwa nini huwa mnatunyima sisi wa Kenya, mnapea wazungu. Sababu huyo mzungu sisikii mahali anasema twende nikupatie pesa. Nyinyi mna assume tu ni mzungu atanipea pesa, kumbe yeye anachukua filamu za kwenda kukuuza huko kwao. Because I am sure huo jamaa ako na more than ametuonyesha. The third thing, it is very painful to see people I know kwa hizo videos. Jameni, unajua kuna wale wasichana unaonanga unasema, "Ah, out of my league, huyu sitachokoza, huyu anakaa colleague yake." Kwa nini unatekwa na 990? 990 ndio inakuteka. Breakfast ya one of our favorite restaurants na Uber ya 320 napelekwa Mwihoko. Why? Don't understand. Anyway, to each their own. Sisi tumeenda kukunywa pombe on your behalf sababu you have stressed us enough. Kwa nini mumetufanya hivyo? Juu tumeanikwa as a country anyway, because our girls have decided that wakiona mzungu ana assume ako na pesa. Jameni, what is wrong my dear sisters? Ni nini hatuwapei? What are we not giving you? Lile wewe kanise we modo funda, you need to do better. Are we together? No, tukimwendete either way. Moto ni ile ile. Mirayas for Mirayas. Hello.